Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Guess what? I mean, you guys are most welcome. Let's speaking. Mapronto. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka. We here at Selena. Few minutes is to go live. I can't wait to tell everybody what's going on. Peace out.
Nashukuru sana kwa umoja wenu. Naomba nirudishe maiki hizi kwa Diamond Platnumz atoe ratiba kamili nini kitafuata baada ya hapo.
Tanzania. Unajua bana, mazuri lazima yaanze nyumbani kwanza. Huwezi hata vitabu vyote vinatuambia kwamba unapotoa lazima utoe kwa moyo mkunjufu, na maana urizike kwanza. Hata unaposaidia pia kisha familia yako pia umeisaidia kwanza. Sasa ilikuwa ni aibu kwenda kujifuata nataka kuingiza katika nchi zingine ikiwa kwa nyumbani kwetu kuna talanta nyingi sana ambazo hatujashika mkono. Kwa hiyo tunatengeneza hizo branches sasa hivi ambazo zitasaidia zenyewe sio tu watu wa huko, lakini kukutanisha watu wa huku na wa kule ili kwa pamoja sanaa yetu ikue zaidi. Kama usema Mkubwa Fella sasa hivi Salame huko nchi za Kiarabu, huko Dubai, kuna mambo anafanya ambayo soon tutazungumza, lakini ana faida kubwa sana katika tasnia yetu na nchi. Ukija na kushukuru kwa pongezi zako. Na kwa sababu gani? Mimi naweza kusema ni baraka za Mwenyezi Mungu. Baraka za Mwenyezi Mungu ndo zinanipa hizo nafasi, lakini pia.
Diamond Platnumz baada ya kuweza kutangaza kwamba mwaka huu hapa kutakuwa kuna wasanii ambao wanaweza kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia kuna wasanii ambao wataweza kusainiwa katika record label hiyo. Ni miongoni mwa taarifa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kuweza kujulikana ni nani ambaye basi ataweza kuondoka na nani ambaye basi ataweza kuongezeka katika record label hiyo. By the way, tumeweza kuona hii taarifa imekuwa gumzo baada ya kuweza kuona Rayvanny Vanny Boy ameweza kujitambulisha rasmi kwamba hayuko WCB. Yakatokea hapo katikati mambo ya BASATA na vitu kama hivyo, lakini sio big deal. This time Diamond Platnumz ameonekana akiwa na rock sana ama anatembea sana ama yuko karibu sana na mtu mzima Barnaba Classic. Kama ulikofahamu na kufahamisha kuwa Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao wameonekana kwenye matukio kadha wa kadha na mtu mzima Diamond Platnumz, na hii imekuwa ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imepelekea watu wengi kuamini kwamba ni kweli basi msanii huyu anaenda kutambulishwa WCB Wasafi. By the way, Wasafi wenyewe wameweza kufunguka kuhusiana na swala la msanii mpya, lakini pia utambulisho wa Barnaba pia tumeweza kuona umeweza kuongelewa. Kwa hiyo tuko na story nzima ambayo imeweza kushiba, usiondoke, kaa hapa hapa, gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, lakini pia tuachie maoni yako kuhusiana na Barnaba Classic, unachukuliaje uwezo wake, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. I go by the name Stefano Tem, all the way from Tanzania 255, back in business, back in story. Tuanzie hapa. Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Tunafahamu vile ambavyo historia ya muziki wa maisha yake imeweza kuplay part kubwa. Tunafahamu vile historia ya maisha yake na muziki yanavyo play part kubwa. Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuzaliwa katika familia ya muziki, na licha ya kwamba mama yake alikuwa akiimba kwaya, lakini pia baba yake ni pastor na alikuwa mpiga gitaa. Basi Barnaba unaambiwa alikujaga Dar es Salaam akitokea Moshi huko, unaambiwa kwa sababu ya kuja kuwa mwanamuziki wa hip hop. Alipofika THT basi ndipo ndoto zake zikabadilishwa baada ya kukutana na gitaa na vitu kama hivyo. Barnaba leo hii hapa ni miongoni mwa wasanii ambao ukiniambia nikutajie wanaofanya vizuri au ambao wana miziki ambayo kikweli ni ya kiheshima, basi siwezi acha kumtaja Barnaba Classic. Nakumbuka vizuri aliweza kudrop hit yake 2007, ngoma ilikuwa inaitwa Baby I Love You. Ni miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa ni hatari sana, na miezi baadaye mbeleni akaja kuachia ngoma na Pipi, ngoma ya Njia Panda, ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri, na tunafahamu kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana hit song kibao, ukiongelea Lover Boy, Lover Boy, alafu kuna ngoma ya Washa wa Halade, kuna ngoma limba na Slay cha usiku, kuna ngoma inaitwa Hawajui, Kizunguzungu, Chuna Buzi. By the way, ana ngoma nyingi kinoma noma, na ni miongoni mwa wasanii ambao pia wana tuzo nyingi sana za muziki kutoka hapa Tanzania. Nakumbuka vizuri alichukua Kilimanjaro Tanzania Music Award KTMA kwa mwaka 2011 kwenye kipengele cha Zuku na Rumba category, na mwaka 2012 aliwin kama Best Male Vocalist, na 2013 akawin kama Best Musician of the Year, tuzo ambayo ilikuwa ni kubwa sana Kwa Barnaba kuweza kuichukua. Tunafahamu Barnaba kuhusiana na masuala ya record label, anamiliki High Table Sound, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao masuala ya mahusiano pia alitrend sana, ni miongoni mwa wasanii ambao wako full package kwenye mambo kibao na vitu kama hivyo, lakini hayo leo tutayagusia. Baada ya kuonekana yuko karibu sana na Diamond Platnumz, tunafahamu issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na Romy Jons kuweza kuongelea Diamond kuacha kuwasaidia wasanii mbalimbali. Wengine walikuwa wanasema asimwache Zuchu, lakini pia wengine walikuwa wanasema kwamba basi masuala ya kusaidia kwa Diamond yaishie hapo na vitu kama hivyo. Zikatokea comment nyingi sana, Baba Levo akaweza kumpinga Romy Jons na kusema kwamba Diamond asipowasaidia wao itakuwa ni ngumu, kwa sababu yeye Diamond amekuwa miongoni mwa watu ambao anaweza kuwapushi wao kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia zaidi tukaweza kuona basi watu mbalimbali wakiweza kuongea komenti zao kuhusiana na swala la Diamond kuweza kumsajili msanii mpya pale WCB na mambo kama hayo. Sasa nimeweza kukutana na hii post hapa ya Diamond pamoja na Barnaba wakiwa pamoja kwa ajili ya kurekodi ngoma, inaonekana wako studio. Na hii hapa ni album ambayo tunategemea inakuja this time kutoka kwa Barnaba, inaitwa Love Sound Different Way. Lakini pia tunaweza kuona vile ambavyo Romy Jons kakake na Diamond Platnumz, ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao katika Wasafi Media kwenye masuala ya music department, akaweza kuacha comment yake akisema kwamba hawakawii kusema wamenyonywa hao Simba, awe wa mwisho huyo tafadhali. Yaani maana kwamba wasanii hawachelewi kusema kwamba wameweza kunyonywa ama kuchukuliwa pesa zao na vitu kama hivyo, pale ambapo Diamond anaweza kuwasaidia, basi akasema awe wa mwisho huyo tafadhali, kwa maana kwamba Barnaba hawe msanii wa mwisho kuweza kusaidiwa na Diamond Platnumz. Hivi ambavyo anaweza kusema Romy Jons ni kauli ambayo inaonyesha kwamba wazi Diamond ameamua kuweza kumsaidia Barnaba kwa namna moja ama nyingine. Kumsaidia kivipi? Ni kwa sababu tunaamini kwamba kufanya collab na msanii mwenzako sio kumsaidia. By the way, ni collaboration kama collaboration, making music, music is life na vitu kama hivyo. Lakini kumsaidia ina maana kwamba anaweza kumshika mkono, kumweka kwenye lebo yake na vitu kama hivyo, kwa sababu Diamond tunaamini kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana njia nyingi sana za kuweza kufanikiwa kwenye mziki. Ana connection kubwa. Tunaamini kwamba ana njia kubwa, ndio maana hata Barnaba this time tumeweza kuona yuko South Africa na Diamond aliweza kumpeleka hadi kwenye familia yake kule South kwenye birthday ya mtoto wake Princess Tiffah. Lakini zaidi basi tumeweza kuona anaweza kumkutanisha na maproducer wa nje huko South Africa, lakini pia tumeweza kuona kamkutanisha na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri this time worldwide kupitia mapiano vocalist. By the way, hichi ni kitu kikubwa sana ambacho tumeweza kukiona Diamond anaendelea kukifanya kupitia Barnaba, na watu wengi basi wamekuwa wakitoa comment kuhusiana na basi Barnaba anaweza kwenda kusainiwa WCB Wasafi ama kutambulishwa WCB Wasafi. By the way, kama unakumbuka vizuri, aliweza kutoa kauli fulani hivi Diamond akiwa kwenye interview pande za Uingereza akifunguka kuhusiana na yeye kuweza kutambulisha msanii mpya au wasanii wapya wakati huu hapa. By the way, kuna watu ambao pia nimeweza kuona comment zao chini below kwenye comment section wanasema kwamba hatimaye Diamond amekuja kuselect vizuri, Barnaba hana makuu, ni miongoni mwa wasanii ambao wanaheshima, lakini pia huyu ndo ameweza kuchukua nafasi ama pengo la mtu mzima aliyekuwa anaitwa Hanstone. By the way, pia huyu mwingine hapa anasema mimi naamini kabisa Diamond anachokifanya sasa hivi kitampa heshima kuliko kuweza kuonyesha kwamba ana pesa na vitu kama hivyo. Huu ndo wakati wa kuweza kuwashika mkono wale ambao tunaamini walikuwa wanaweza kuipeperusha pia bendera ya Tanzania na kufika mbali. Tumeweza kuona wasanii wa Nigeria wenzetu wanakuwa wakifanya kazi na Wakongo wa zamani na kuwarudisha kwenye game. Hili ni jambo kubwa sana Diamond, nimekubali mweke WCB Wasafi Barnaba Classic, tunatamani kuweza kumuona na mambo kama hayo. Sasa bana, kuna kitu kimoja nataka nikusanue kuhusiana na Barnaba Classic. Barnaba mwenyewe amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekutana na hili swala la kwamba watu wengi wanamzungumzia yeye kuweza kuingia WCB Wasafi ama kusainiwa WCB Wasafi. Sasa Barnaba Classic amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kujibu hizi tetesi za kwamba tayari ameweza kusainiwa WCB Wasafi, akisema kwamba ukisainiwa WCB ni zawadi, kwamba mtu ambaye anaweza kusainiwa WCB Wasafi ni zawadi kwa sababu ni record label ambayo imeweza kufanya mengi makubwa, kwa sababu ukiongelea wasanii watano wakubwa kimataifa, basi WCB Wasafi ni miongoni mwa record label ambayo ina wasanii wakubwa watano kimataifa. Speaking kwamba wale ambao tayari wako WCB sasa hivi au ambao wameweza kutoka, uweze cha kukosa wasanii watano wakubwa ambao wanatokea WCB Wasafi. Barnaba anasema kwamba mimi sijasainiwa WCB Wasafi kwa sababu kumekuwa na maneno mengi kuhusu mimi, lakini WCB ni lebo ambayo imeweza kusimamisha wasanii watano wa kimataifa na moja ya lebo ambayo inajua namna ya kuweza kumtengeneza msanii na kuweza kumsimamia. Sijasainiwa WCB Wasafi, Diamond ni rafiki yangu, ameweza kusema Barnaba Classic. By the way, ni maneno ambayo yameweza kuonekana kama vile anapinga ukweli ambao wengi wanakuwa wakiweza kuzungumza, kwani comments zimekuwa nyingi sana.
Hasa baada ya Barnaba kuweza kufunguka haya, kuna vitu ambavyo nimeweza kugundua vingi sana. Comment za mashabiki zimekuwa ni nyingi, kuna ambao wameweza kumuunga mkono, lakini pia kuna ambao wameweza kumshauri. Kwa hiyo nitapita na baadhi ya comment, lakini pia wewe unaweza kutuachia mawazo yako hapo chini below kwenye comment section. Na zaidi ambacho nimeweza kukiona basi ni kuhusiana na posti za Wasafi TV. Ukipita Wasafi TV, unaweza kugundua kwamba Wasafi wanamposti sana Barnaba, na hii sio kawaida. Yaani kama ni support ambayo Romy Jons anaongelea labda hii ya kumposti na vitu kama hivyo, basi ni miongoni mwa support kubwa ambayo Diamond anaweza kumpa Barnaba kwa this time. Ila chini down below kwenye comment section, comment za wadau ni nyingi, na nimeweza kuona kuna huyu ambaye anaitwa Salum Viatu anasema kwamba Barnaba anajua sana kuimba, ila kwa kusimama peke yake ni ngumu sana. Miaka 18 kwenye game lakini bado hana mafanikio ambayo anastahili kuwa nayo. So angalia pesa bro, achana na maneno ya watu, hawa watakucheka baadaye ukiwa hueleweki na maisha yameweza kukupiga. Lakini pia mwingine anasema kwamba njoo WCB Wasafi, tunakukubali mtu mzima, tunaamini uwezo wako ni mkubwa. Ukienda Wasafi tunaamini kwamba utakuwa msanii mkubwa zaidi. Nenda Wasafi baba. Mwingine anasema sawa, ukija kutoa faini milioni 800 au 500, kama huamini muulize Vanny Boy au Mavoko, kuingia raha kutoka ni majonzi, utauza hadi kijiko, noma kweli. Tumpe mwaka huu mwamba, hatutomsikia tena yani kimziki, noma kweli. Huyu mwingine anasema tunaamini akitimba Wasafi, kila mtu atakuwa anaweza kumheshimu kwa sababu sasa hivi kiheshima Bongo watu wanamzingatia mtu fulani ambaye alikuwa ni chawa tu WCB, noma kweli. By the way, comment nyingi noma noma, lakini this time habari kubwa ambayo inaongelewa ni kuhusiana na basi Barnaba kuweza kusainiwa WCB Wasafi. Ni kitu ambacho kinawezekana pia. Tuliweza kuona Diamond alimsaini Mavoko na ni msanii ambaye alikuwa ni legend kwenye game, licha ya kwamba Barnaba sasa hivi naye ana miaka 18 kwenye game, ana miaka mingi kuliko Diamond Platnumz kwenye game, lakini inasemekana kwamba basi Diamond ameamua kumsupport na kumweka chini ya record label yake WCB Wasafi. Nini maoni yako kama Barnaba akiweza kutimba WCB Wasafi, unamuona wapi? Tuachie maoni yako, gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. Bana, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Till next time, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.